La nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, bado na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imekubali kuwasaidia wavuvi wadogo wadogo kujikwamua na umaskini na kuleta maendeleo ya taifa, je, ni kwa nini basi serikali hii hii imeamua kuwachomea wavuvi nyavu zao ambazo nyingine hata hazistahiki kuchomwa kama ina lengo hilo? Swali la pili, kwa kuwa uvuvi si swala la muungano, lakini uvuvi wa bahari kuu ni swala la muungano, kwa nini basi wavuvi wetu wengi wanaotoka Unguja na Pemba wanaokwenda kuvua katika mpaka wa Tanzania na Kenya wanapokamatwa, serikali yetu inashindwa kuwatetea?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega. Wavuvi wa Kojani hata kule Mkuranga wapo pia. Karibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kojani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, zoezi la uchomaji nyavu ni zoezi lililokwenda kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Katika kutekeleza zoezi hili la uchomaji nyavu haramu, tumetekeleza kwa kufuata sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003, lakini na sheria zingine za nchi ikiwemo sheria ya mazingira. Kwa hivyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wavuvi wote nchini, serikali iko pamoja nao katika kuhakikisha inawasaidia, na ndio maana yapo mambo ambayo tuliowaona kuwa yanafaa kuboreshwa. Mathalan, katika hili la nyavu, wavuvi wa upande wa bahari ambako Mheshimiwa mbunge wa Kojani anakotokea wameleta maombi yao ya kuona kuwa nyavu za milimita 8, za milimita 10 si nyavu ambazo zinaweza kukamata samaki. Hivyo wametuletea maoni ya kuhakikisha kuwa tunawapelekea nyavu za milimita 8, na sisi kama serikali tumechukua rai yao na tumeifanyia kazi. Maboresho ya kanuni hiyo yako tayari hivi sasa. Wakati wowote kuanzia sasa matumizi ya nyavu za milimita 8 yatatangazwa rasmi ili wavuvi kote nchini, hasa wale wa upande wa bahari, waweze kunufaika na rasilimali za nchi yetu.